Haki, usawa, haki za binadamu zimeondoa adabu kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa kwa kiwango hicho cha kukosa adabu, unasikia mwanaume kwa mwanaume wanaoana worldwide, wanawake kwa wanawake, na zinaitwa ni gender right. Huko ni kukosa adabu, yaani sio kitu kingine, adabu. Na angalau hata Afrika kidogo kumebakia na adabu kwa kiasi fulani. Lakini nachotaka kuzungumza hapa, nasema kuna vitu vingi ambavyo sisi tulikuwa tunafikiri ni mwiko, na mtu ambaye alisisitiza sana mwiko katika nchi za Kiafrika ni Mwalimu Nyerere. Anasema kuna miko ya viongozi, kuna miko ya viongozi. Ni mwiko kiongozi kulewa, ni mwiko kwa kiongozi kuwa na maisha ya hovyo, mwiko. Akatengeneza Azimio la Arusha ambalo lilikuwa linazungumza sana miiko ya uongozi na namna ya kuongoza na mambo ambayo haupaswi, ni mwiko, ni marufuku, ni mwiko, haitakiwi. Basi tu mtu akituuliza, mwalimu alikuwa anasema, nisikia hotuba yake moja anasema, wakituuliza wakubwa tunawaambia basi mwiko. Nyie kwa nini hamfanyi hivi? Basi kwetu sisi mwiko, hairuhusiwi, kwetu mwiko kabisa. Na hata huko siku za nyuma ilikuwa ni mwiko pia mwanamke kuchinja kuku. Ilikuwa ni mwiko, wanachinja wanaume. Ukiniuliza kwa nini sijui, lakini mwiko mpaka leo na kwenye Biblia ni mwiko. Binti, msichana na mvulana, kaka na dada kuoana ni mwiko. Ukiniuliza sijui, lakini mwiko. Sasa na mengine na mengine na mengine mengi ambayo hata we mwenyewe umeyaona huko kwenye familia yako na kwenye nyumba ya kwako.